Ni wazi dunia hivi sasa imeingia kwenye zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo TEHAMA ndiyo inaongoza uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingine. Kama kauli mbiu yetu inavyosema ya mwaka huu, zana za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho ya kuelekea mahakama mtandao. Inajenga hoja kwamba mahakama ya Tanzania haijabaki nyuma katika kuboresha na kuendeleza maboresho hayo.
Ili kuhakikisha muhimili wa mahakama unaendana na mapinduzi ya nne ya viwanda duniani, uko mbioni kuanza kutumia mfumo unaotokana na akili bandia ambayo ni artificial intelligence katika utoaji haki. Mfumo huo utahusisha mashine maalum ambayo ni robot zitakazowekewa sheria zote na lugha ili ziweze kusikiliza kesi za pande mbili, kuchakata kisha kutoa maamuzi. TEHAMA imerahisisha uwazi katika upatikanaji wa taarifa mbalimbali za kimahakama.
Tukitambua kwamba dunia ilikabiliwa na janga kubwa sana, ni janga la corona au tunasema ni COVID-19. Kwa kifupi, kweli dunia iliathirika, na sehemu mojawapo ni wazi kwamba mahakama nayo iliathirika katika uendeshaji wa mashauri mengi yalikuwa yakiahirishwa.
Bado kuna changamoto mbalimbali kwa sisi wadau wa mahakama kama ifuatavyo: ni ukosefu wa rasilimali vifaa, mfano kompyuta, mtandao yani internet, jambo ambalo linafanya wadau washindwe kuendana na kasi ya mahakama.
Lengo la Siku ya Sheria Tanzania ni kujenga uwezo wa jamii kutambua, kuelewa na kutumia sheria kama nyenzo muhimu ya kulinda, kutetea, kutafuta na kutekeleza haki kwa binadamu wote bila kujali rangi, kabila, elimu, jinsia, rika na ulemavu.